Nishani hizo zimetolewa kwa waliokuwa wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, makatibu wakuu, wakurugenzi, watumishi wa idara maalum za SMZ pamoja na maafisa wapiganaji wa vikosi vya ulinzi na usalama wakiwemo wananchi mbalimbali.
Nchi hii akiwa unaibu waziri, akiwa waziri katika Jamhuri ya Muungano, lakini pia akiwa huyu Bi Zainab yeye hivi karibuni tu katika kipindi kilichopita alikuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia alishawahi kuwa mkuu wa mkoa.
Akitoa maelezo, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Ndugu Salum Hassan Salum amesema nishani hizo zimekuja baada ya serikali kuridhika na utendaji wa watu hao kutokana na kuchapa kazi kwa uhodari. Amesema nishani hizo zimetolewa kwa watu walioasisi kushiriki kuyatunza na kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 na anayetunukiwa anatakiwa kutumikia kwa muda usiopungua miaka 20 mfululizo huku akionyesha tabia njema katika utumishi wake.
Ni watunukiwa ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani hizi. Mheshimiwa Rais, nishani ya Mapinduzi inatolewa kwa mtu ambaye aliasisi, alishiriki au alitukuza au aliyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mtunukiwa ni pamoja na kiongozi au mtu mwingine aliye hai au aliyefariki ambaye aliletea sifa Zanzibar katika fani mbalimbali na kuonesha maadili mema ya kusifika na kuigwa.
Miongoni mwa watunukiwa wa nishani ni marehemu Dr. Omar Ali Juma aliyewahi kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Isaac Abraham Sepetu, Makame Mzee Suleiman, Asha Bakari Makame na Hassan Haji Wambi na Dr. Omar Makame Shauri. Wengine ni Hamid Mahamud Hamid aliyewahi kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, Abud Talib Abud, Muhammad Faki aliyewahi kuwa katibu Baraza la Mapinduzi. Ni Juma Mbaruk, ZBC.